Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatenda kwa mtandaoni. Bwana, tupo na mastaa tofauti tofauti waliojitokeza kwa Rayvanny kumpongeza baada ya kuwa ameposti nyumba zake ambazo ameweza kukamilisha ujenzi huko mwishoni mwishoni kabisa, maanake anaelekea kuhamia. Watu wanasema kwamba kwa sasa hivi hizo ndio nyumba zitakazokuwa anaishi Paula na Rayvanny. Umeona? Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni hatua kubwa sana kwa msanii kuweza kufanikisha kitu kama hicho. Watu wanasema kwamba kama Rayvanny ameweza kujenga nyumba kama hizo, je, Diamond Platnumz atajenga nyumba gani? Hata kama wanasema kwamba Diamond hana nyumba, hana nyumba, hata kama kija kujenga itakuwa ni nyumba kubwa sana kulinganisha na ya huyo msanii wake ambaye ni Rayvanny. Kwa hiyo yeye alichokifanya Rayvanny aliweza kuposti video fupi akionyesha sehemu yake ambapo anaishi, nyumba zake ambazo amekamilisha kuzijenga, sasa zimeshakamilika kwa sababu unaona paka umeme sasa hivi full, kila kitu fresh. Kwa nahisi kilichobaki ni kuhamia tu, nyumba zimekamilika. Ndio maana hata yeye mwenyewe ameamua kutusanua na kutupostia Instagram tuweze kuona kwamba kwangu ni hapa jamani. Kwa hiyo wale wote ambao wamchukulia nyumba hana sehemu ya kuishi, ameamua kutuonyesha kwamba hizo ndio nyumba zake ambazo anajenga. Hebu tuangalie kwanza hiyo video alafu tuone mastaa tofauti tofauti wamekuja kusema nini baada ya kuposti hivyo. Kama ulivyotoka kuangalia hiyo video, yeye alisema kwamba ujenzi ukifikia hapa ni raha sana, eti tupaiteje hapa? Kwa alikuwa anataka jina hiyo sehemu waiiteje. Wanasema kwamba tupaite Chui Mansion au Hollywood au Van Village, vyovyote tu, nombeni jamani jina nipaiteje hapa kwangu. Wa kwanza kabisa alikuwa ni Esma Platnumz. Esma amekuja kusema kwamba hongera sana dogo langu, jengo lako baraa, nitakuja kuogelea siku tukilizindua. Kwamba jengo lako ni baraa, nitakuja kuogelea siku tukilizindua. Rayvanny akaja akamwambia Esma, dada yake Chui, mambo ni moto. Lom Jones akaja kusema kwamba jamani muishi na Paula hapo, jamani muishi na Paula hapo, afa akaweka emoji fulani ya kulia kwamba jamani, kwa hiyo hapo ndo mnaenda kuishi na Paula kweli? Mambo ni mazito sana. Kwa baada ya kusema hivyo, kunaona hapo kuna watu wamekuja wengi, wewe anakuja kwa emoji ya kucheka, wanacheka, wanasema kwamba jamani, du Rom Jones sikuwezi, wanasema kwamba ndio manake wanaishi hapo na Paula. Wanasema kwamba Rom Jones yeye, mimi nimeona ameanza kurudisha majeshi kwa Faima, sijui itakuwaje, huenda wakarudiana Diana Paula, sorry Rayvanny pamoja na Faima. Unasema kwamba Rom Jones, comment zako zinanipa raha sana unavyoandikaga kwa msisitizo. Unasema kwamba we jamaa, comment zako sizielewaki kwa kweli. Unasema kwamba mbona kama bondeni huyu Isiaka akaja kama alama ya moto. Huyu hapa Bongo Trend akasema kwamba Vanny Boy Chui, mambo ni moto. Huyu anaitwa Juma Jux akanyosha mkono kwamba ni hatari sana kijana, hongera sana sana sana. Huyu hapo anaitwa Enos B, msanii kutoka Kongo akasema kwamba basi mimi naona hilo jina uite tu Van Village ita sound. Huyo ni kwa ni Enos B. Amekuja kusema kwamba ita tu Van Village ita sound sana. Huyo mwingine anasema kwamba I believe that this year I will achieve my music dreams. Say amen. Huyo mwingine anasema kwamba du, I say kumbe mziki na pesa. Rayvanny umeweza kupata mjengo mkali kama huo, hongera sana kwako. Huyo mwingine anasema kwamba Vanny Boy, mafanikio hakika ni kujituma na kufanya kazi kwa bidii, unaweza ukafika mbali zaidi. Huyu mwingine anasema success, mafanikio kama ndo siri ya mafanikio ndo hiyo. Huyu mwingine anasema kwamba Chui Mansion anasema kwamba njoo ujifunze hadithi za Mtume. Anasema kwamba now this is something good. Anasema kwamba we Konde, we na Konde mna akili sana, mnajenga manyumba, vitu kama ndio vinavyotakiwa na sio kwa kusifia mambo ya kipuzi na Kukorofishana au kubishana kwenye mambo ambayo hayana tija. Basi kama hongera Mnyakyusa pekee usafini mwenye akili. Basi kwamba Harmonize akionyesha unaonyesha kimbelembele na wewe, kwamba Harmonize akionyesha nyumba zake na wewe unakuja na kinyumba chako unaonyesha. Lakini wasema kwamba hongera sana Chui. Wasema kwamba Cambodia sio? Wasema kwamba God only ndo anayejua. Wasema Chui na Vanny Boy mambo ni moto sana. Wasema kwamba ulianza naye maisha umemwacha, unaenda kuishi na mwanamke mwingine. Kwamba Feima ndo kaanza naye maisha akapambana naye toka mwanzo, asili kapata maisha amemwacha, anaenda kuishi na mwanamke mwingine. Lakini hatuko sure kama Rayvanny ataishi na huyo mwanamke, hatuna uhakika. Unasema kwamba jibu jumba la Chui. Wanasema kwamba half London next level mansion, naomba uite jina hilo. Wanasema kwamba kwa Mwaisa Mtumbadi hapo. Wanasema kwamba Chui Mansion lita sound sana. Wanasema kwamba next level mansion. Wanasema kwamba Paula anaenjoy tu, kila mdada anatamani awe the real Paula, lakini ndo hivyo, acheni wivu. Wanasema kwamba na kutumia kionjo kwanza alafu ndo unakuunga, okay? Wanasema kwamba Van Village congratulations sana brother. Wanasema wewe achia tu albamu hiyo, usitafute kiki ya kwanza kuposti nyumba wakati nyumba yenyewe ya kawaida mno. Watu wana maneno tu, nyumba ya kawaida. Wanasema kwamba why Hollywood, so anasema this is Africa, what they can do we can do better than them. So keep it local, let us preserve our heritage, kwamba acha tutunze ulisi wetu na sio kwanza kujiita mambo ya Hollywood sema ni nini. Hii ni nyumba ya kawaida tu ya Kiafrika. Basi kwamba tusubiri ndani kwanza ndo tutajua jina sahihi la huo mjengo wako. Wanasema kwamba komesha, maana wanajitia kukwambia ujenge nyumba mara huna pesa kujenga. Sasa umeonyesha kwamba una bangaro na sio nyumba ya mchezo. Huyo anasema kwamba paitwe Paula Estate. Anasema kwamba mnunulie na Feima nyumba, huyo msichana umetoka naye mbali sana, ulikuwa una kitu, leo hii unataka kumsahau kirahisi. Anasema kwamba chumba changu nimekiona kiko pale pembeni. Anasema kwamba mkubwa umejenga hekalu aisee, hongera sana brother. Anasema kwamba acha kupiga picha nyumba za watu wewe Rayvanny. Anasema kwamba hamna kitu hapo. Anasema kwamba du mamake nimekoma mimi Rayvanny, wewe ni moto, wewe ni Mashalove. Anasema kwamba hongera sana. Sasa hapo itakiwa uishi na familia yako wewe pamoja na mama wa mtoto wako, manake Feima na sio huyo Paula. Anasema kwamba nyie ndo mnaenda kukaa na Paula. Feima, nunua petroli, usikubali hii nyumba uiangamize kwa moto. Watu wanakwambia akanunue petroli hiyo nyumba aichome na moto, lakini kitu ambacho sio kizuri. Mna ushauri mbaya sana, kwa sababu mwisho wa siku anaweza asitimize dhamira yake akaishia kufungwa, akaishia polisi. Kwa hiyo nyie endeleeni kumshauri vibaya, atakuja kujutia baadaye kwa nini aliwasikiliza nyie. Wewe una maoni gani? Weka comment yako, sisi tutapita nayo. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kama ndio mara ya kwanza kutembea channel hii, fanya kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye kwa more info.